Karibuni sana.
Welcome.
Tunaendelea kujaa,
We are continuing to fill up.
tuongeze viti.
We need to increase seats.
Haleluya! Na hata hatujakuja sote.
Amen. And even all of us have not come.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Tuko katika kitabu cha Mathayo
We're in the book of Matthew,
na tumefika mlango wa 22.
and we've reached chapter 22.
Sasa wakati natafuta kusoma mlango wa 22 mstari wa kwanza hadi 14,
So as you look for Matthew chapter 22 from verse 1 to 14,
nataka niwaambie muktadha wa mambo haya,
I want to tell you the context of this passage, and then we will speak.
alafu tutaongea. Sijui kama umepata mwaliko wa harusi.
I don't know if you've gotten a wedding invitation before.
Nina mialiko mitatu hapa.
I have 3 wedding invitations here.
Moja iko hapa.
One is right there.
Sasa hebu nifiche picha kwanza msijue.
Let me hide the picture first so you don't know.
Okay. Sasa hii ni mwaliko wa kwanza.
This is the first invitation.
Hii ni harusi ambayo nitakana nifanyishe.
This was a wedding I was supposed to officiate.
Hatujui.
We don't know.
Kwa hapa hivi.
It's right here.
Hii ni kutoka State Farm.
This is from State Farm.
Nafikiri wanataka tu niwatumie kitu.
I think they just want me to send them something.
Wanasema make a wish.
They say, make a wish.
May all your wishes come true on your birthday. Oh, hii ni birthday.
Oh, never mind, that's the birthday one.
Ndio hii hapa.
That's one.
Na hii imepita.
And this one, it has already happened.
Hii nafikiri mnamjua, nitaonyesha picha yake.
And for this one, I'll show the picture. I think you know this one.
Sasa hizi ni mialiko nimepata.
So, these are invitations that I have received.
Sasa nataka uniambie, niende hii
So I want you to tell me, should I go to that one?
ama niachane na hawa jamaa?
Or should I leave State Farm alone?
Niende kwa hii
Should I go to this one?
ama niachane nao?
Or should I just leave it?
Na hii nilale tu nisiende ama niende?
On this one, should I just sleep and not go, or should I go?
Okay, sasa tunapopata mwaliko,
So, when we get an invitation,
saa zingine wanasema save the date.
sometimes they say, save the date.
Wanataka uende katika harusi.
They want you to go to the wedding.
Unaweza kwenda ama usiende.
You can go or not go.
Sasa mithali ya leo
So today's parable,
inazungumzia juu ya mfalme
it talks about a king.
anatengeneza harusi nzuri sana,
He prepares a really good wedding, and then he invites people.
alafu anawalika watu. Hawa watu walipewa kitambo mwaliko wao,
These people were given an invitation a long time ago, very long time ago.
kitambo kabisa. Kaambia kutakuwa na harusi, mjitayarishe, nikiwaalika mkuje.
And they were told there will be a wedding. Get ready. When I call you, come.
Sasa harusi, siku ya harusi ikafika,
So the day of the wedding arrived.
watumwa wakatumwa waende waambie watu wakuje kwa harusi, walioalikwa wakuje kwa harusi.
The servants were sent to tell those who were invited to come to the wedding, but they didn't come.
Hawakukuja. Akatuma watu wa pili,
He sent some more people.
Bwana, si nilikwambia nina harusi?
I told you that I have a wedding.
Nishachinja kuku,
We've already slaughtered the chickens.
nimetengeneza pilau,
We've made pilau.
na ile ingine kasaba inaitwa namna gani? Kasaba leaves inaitwa namna gani? Hapana, kuna ile sombe.
We've made sombe.
Kila kitu iko sawa sawa.
Everything is ready.
Mmoja akasema hapana, mi naenda shambani.
One said, no, I'm going to the farm.
Mwingine akasema mi naenda biashara.
The other one said, I'm going to my own business.
Wengine wakawacheka wakawambia, kwani harusi ni ya nani? Wakapuuza.
Other people laughed at them and said, whose wedding is this? And just ignored them.
Wengine wakawarushia mawe.
Others threw stones at them.
Sasa aliyewaalika akakasirika,
So the one who had invited them got mad.
akaenda akawapiga na kuchoma mji wao.
He went and beat them and burned down their city.
Akaalika watu wengine ambao hawakuwa wamealikwa.
And then he invited other people that had previously not been invited.
Akaenda kwa soko,
He went to the market,
homeless shelter, kila mahali.
homeless shelter everywhere,
Kaambia kujeni, kujeni, kujeni.
and told them, come in, come in.
Kuna vyakula, kuna nyama, kujeni, kujeni, kujeni.
There's food, there's meat, come in, come in.
Wakakuja.
Then they came.
Wengine kwa baskeli,
Others on bicycles,
wengine kwa pikipiki bodaboda,
others on motorcycles or boda boda.
wengine kila mtu akakuja, wengine kutembea tu kwa mguu.
Everybody came, even others just walking, they came.
Nyumba ikajaa.
The house was full.
Wageni wakalishwa,
The visitors were fed, and the wedding continued.
harusi ikaendelea. Lakini kuna jamaa mwingine alikuja.
But there was one guy who came.
Alikuja tu, sijui alikuja tu.
He just came.
Sasa mwenye nyumba alipokuja akasema, na wewe uliingiaje hapa bila kuvaa nguo ya harusi?
So the owner of the house came and asked him, "How did you get in here without wearing the clothes for a wedding?"
Akamtoa nje.
And he took him outside.
Tusome.
So let's read.
Tusoma kwa Kiswahili, kwa Kiingereza.
We'll read in Swahili, in English,
Nafikiri Kasongo leo umebeba vitu vyako vizuri, tutasoma pia kwa Kinyarwanda.
and in Kinyarwanda.
Haya. Mathayo 22 mstari wa kwanza hadi 14. Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njoo harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhabika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote mwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema. Harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache.
Matthew chapter 22 from verse 1 to 14. And again Jesus spoke to them in parables, saying, "The kingdom of heaven may be compared to a king who gave a wedding feast for his son, and sent his servants to call those who were invited to the wedding feast. But they would not come. Again he sent other servants, saying, 'Tell those who are invited, see, I have prepared my dinner, my oxen and my fat calves have been slaughtered, and everything is ready. Come to the wedding feast.' But they paid no attention and went off, one to his farm, another to his business, while the rest seized his servants, treated them shamefully, and killed them. The king was angry, and he sent his troops and destroyed those murderers and burned their city. Then he said to the servants, 'The wedding feast is ready, but those invited were not worthy. Go therefore to the main roads and invite to the wedding feast as many as you find.' And those servants went out into the roads and gathered all whom they found, both bad and good. So the wedding hall was filled with guests. But when the king came in to look at the guests, he saw there a man who had no wedding garment. And he said to him, 'Friend, how did you get in here without a wedding garment?' And he was speechless. And the king said to the attendants, 'Bind him hand and foot and cast him into the outer darkness. In that place there will be weeping and gnashing of teeth. For many are called, but few are chosen."
Ndugu,
Dusome mu izina rya Yesu. Yesu yongera kuvugana nabo abacira imigani ati: "Ubwami bwo mu ijuru bugereranywa n'umwami wacujije ubukwe bw'umwana we arongora. Atuma abagaragu be guhamagara abatorewe gutaha ubukwe, banga kuza. Arongera atuma abandi bagaragu ati: 'Mubwire abatowe muti: Dore niteguye amazimano, amapfizi yanjye n'inka zibyibushe babibaze byose byiteguwe, muze mu bukwe. Maze abo ntibabyitaho barigendera. Umwe ajya mu gikingi cye, undi aja mu rutundo rwe. Abasigaye bafata abagaragu be barabashinyagurira barabica. Maze umwami ararakara, agaba ingabo ze, arimbura abo bicanyi, atwika umudugudu wabo. Maze abwira abagaragu be ati ubukwe bwiteguwe, ariko abari batorewe ntibari babukwiriye. Nuko muje mu nzira nyabagendwa, abo muri bubone bose mubahamagare baze batahe ubukwe. Abo bagaragu barasohoka baja mu nzira, bateranya abo babonye bose, ababi n'abeza. Inzu yo gucurizamo ubukwe yuzura abasangwa. Umwami yinjiye kureba abasangwa, abonamo umuntu utambaye umwenda w'ubukwe. Aramubaza ati mugenzi, mugenzi wanje, ni iki gitumye winjira hano utambaye umwenda w'ubukwe? Nawe arahora rwose. Maze umwami abwira abagaragu be ati nimumubohe amaboko n'amaguru, mumujugunye mu mwijima hanze, ni ho bazaririra bagahekenyera amenyo. Amen.
Amen. Sasa kuna harusi.
So there's a wedding.
Ubukwe, eh? Ubukwe? Eh.
A wedding.
Yes, you're doing good, you're doing good, you're doing good.
A wedding.
Na watu wamealikwa.
And people have been invited.
Na hawa walialikwa kitambo.
And they were invited a long time ago.
Ulijua tu siku fulani, fulani ana harusi.
You knew on such and such day, so and so has a wedding.
Sasa hebu tuangalie.
So let's look.
Kwanza ni nani ambaye anawaalika?
Who are the first people to be invited?
Biblia inamuita mfalme.
The Bible calls him a king.
Nataka niwakumbushe.
I want to remind you,
Yesu karibu aende kwa msalaba.
Jesus is about to go to the cross.
Na kuanzia hapa mpaka wakati atakapomaliza,
And from here until we finish, he's teaching a lot of things.
anafunza mambo mengi sana. Bado karibu siku tatu na atasulubiwa.
It's about 3 days before he's crucified.
Ile Jumapili nyingine kabla Jumapili ya wamama,
The Sunday before Mother's Day,
tulijifunza kwamba yeye anawaambia juu ya mwenye shamba
we learned that he was teaching them about the owner of the garden of the land.
nilitumia Kinshasa akashindwa kusema Kinshasa kwa kubadilisha. Ana shamba lake, anaambia watu wamlimie lakini hawampatie mazao.
We talked about that place, but I wasn't able to say it, so we moved to a different place. But he had a garden and had tenants who he was renting to.
Kwa hivyo anawafunza, anawafunza, anawafunza mpaka mwisho.
So he's teaching them and teaching them until the end.
Ako hekaluni.
He's in the temple.
Sasa hivi anawafunza juu ya huyu mfalme.
So right now he's teaching them about this king.
Amewaalika kwa harusi.
He has invited them to the wedding.
Walialikwa mapema.
They were invited a long time ago.
Mstari wa pili.
Verse 2.
Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja.
Matthew 22, verse 2. The kingdom of heaven may be compared to a king who gave a wedding feast for his son. I'll continue.
Verse 2, yeah. Verse 3, sorry, verse 3.
Oh, and sent his servants to call those who were invited to the wedding feast, but they would not come.
Harusi ni ya nani?
Whose wedding is it?
Harusi ni kati ya Yesu na kanisa lake.
The wedding is between Jesus and his church.
Sisi kanisa la Kristo tunaitwa bi harusi.
Us, the Church of Christ, are called the bride of Christ.
Na Biblia inasema kwamba ashalipa deposit ya mahari,
The Bible says that he has already paid the deposit for the dowry, for the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu, ambapo yeye akikuja anatuchukua tunaenda na yeye.
When the Holy Spirit comes, he'll come take us and we'll go with him.
Sasa walioalikwa
So the first people who were invited at the beginning were the Jews.
mwanzo walikuwa Wayahudi.
Wao walialikwa kitambo.
They were invited a long time ago.
Hata wakati mahubiri yanapoanza,
Even when the time the preaching begins,
Yesu anawaambia wanafunzi wake,
Jesus tells his disciples, don't go to anybody else.
msiende kwa watu wengine, muende tu kwa Wayahudi.
Go to the Jews.
Mathayo 10
Matthew chapter 10,
mstari wa 5.
verse 5.
Walioalikwa mwanzo.
They were invited first.
Mathayo 10:5 hadi 8.
Matthew chapter 10, verse 5 to 8.
Wale wanafunzi wa Yesu wametumwa sasa kuhubiri,
The disciples of Jesus have now been sent out to go preach, 2 by 2.
wawili kwa wawili kwa wawili. Wanatumwa wapi?
Where are they sent?
Anasema hivi, hao thenashara Yesu akawatuma akawaagiza akisema, katika nchi ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie.
This is what he says.
Afadhali shikeni njia ya kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure.
Matthew chapter 10, verse 5 to 8. These 12 Jesus sent out, instructing them, go nowhere among the Gentiles and enter no town of the Samaritans, but go rather to the lost sheep of the house of Israel, and proclaim as you go, saying, the kingdom of heaven is at hand. Heal the sick, raise the dead, cleanse the lepers, cast out demons. You received without paying, give without pay.
Kwa hivyo hao ndio wanaoalikwa kwanza.
So these are the ones who were invited first.
Katika mahubiri ya kwanza,
Within the first preachings,
wale watu wa mataifa hawakuhubiriwa,
the Gentiles were not preached to.
hata hawakusikia.
They didn't even listen.
Hata Yesu anapotuma wanafunzi wale 12,
Even when Jesus sends out his 12 disciples,
anaambia sasa hii si watumi kwa watu wa mataifa,
he tells them, I'm not sending you to the Gentiles.
muende tu kwa Wayahudi, hao peke yao tu.
Just go to the Jews. Only them.
Mkipita Samaria msiingie, mpite tu.
If you pass Samaria, don't go in. Just pass.
Sasa hao ndio walioalikwa kwanza.
So these are the ones who were called.
Waliambia harusi ya mwana kondoo imefika,
They were told the wedding of the Lamb is here.
kujeni.
Come.
Sasa hawa wageni walisema nini?
So what did the visitors say?
Mstari wa 3,
Verse 3.
kipengele cha mwisho. Nao wakakataa kuja.
Matthew 22, verse 3 at the end. But they would not come.
Mstari wa 4, akatuma tena watumwa wengine akasema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote imekuwa tayari, njoni harusini.
Verse 4.
Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua.
Matthew 22, verse 4 to 6. Again he sent out other servants, saying, Tell those who are invited, see, I have prepared my dinner. My oxen and my fat calves have been slaughtered, and everything is ready. Come to the wedding feast. But they paid no attention and went off, one to his farm, another to his business, while the rest seized the servants, treated them shamefully, and killed them.
Walikataa.
They refused.
Kumbuka ametuma wa kwanza,
Remember, he's already sent the first.
hawakukuja.
They didn't come.
Anatuma wa pili.
He sends for them again.
Sasa hawa wa pili
So the second group tells them,
wanawaambia, mi nimenunua shamba, mi naenda shambani,
they tell them, I bought a farm, I'm going to the farm.
naenda kupalilia mahindi yangu, nina vitu vya kufanya, wachana na mimi.
I'm going to till my corn. I have things to do. Just let me.
Mambo ya kanisa, wewe wachana na hiyo, niko busy.
Things about church, you leave that alone. I'm busy.
Mwingine akasema biashara,
Another one said, a business.
leo nina kitu natakana nimalize leo,
Today there's something I need to finish.
kuna deal lazima ni close leo,
There's a deal I need to close today.
wachana na mimi, mimi naenda.
Let me alone. I'm going.
Mwingine akasema niko na kazi nyingi sana, nina kazi, nina homework, lazima nimalize, kanisa mimi siendi.
Another one said, I have a lot of work. I have work. I have homework. I have to finish. I'm not going to church.
Mwingine akasema nina vitu lazima ni post leo kwa Facebook,
Another one said, there are things I must post today on Facebook.
niko busy, mambo ya Yesu wachana na mimi.
I'm busy. Things about Jesus, Leave me alone.
Mwingine akasema leo mimi niko na outing, tunaenda Asheville, mimi lazima niende, mambo ya kanisa wachana na mimi.
Another one said, today I have an outing. We're going to Asheville. I have to go. Things of the church, just leave me alone.
Mwingine akasema nataka unga kutoka Georgia,
Another one said, I want a flower from Georgia.
mimi siwezi enda Jumamosi kwa sababu nataka nifanye kazi kwa kampuni Jumamosi,
I can't go on Saturday because I will be working at my company on Saturday.
lakini Jumapili mimi naenda, wachana na mimi.
But on Sunday, I'm going. Leave me alone.
Sasa kila mtu alikuwa na excuse.
So everybody had an excuse.
Akasema tafadhali situongee leo,
But he was saying, please, can we not talk today?
sisome Biblia leo, usikie ninasema nini.
Can you read the Bible today? Listen to what I'm saying to you.
Sema Yesu, mimi nimechoka,
But you're saying, Jesus, I'm tired.
nafanya kazi siku nzima, na sasa hata sija update vitu vyangu kwa Facebook,
I've worked the whole day. And even up to now, I've not updated my things on Facebook.
kwa hivyo wewe ngoja kwanza.
So please wait.
Hasa wakawa tu kwa mambo yao,
So everybody was just doing their own things.
walikuwa busy.
They were busy.
Stuff.
Stuff.
Do you ever do stuff? Wewe unafanya vitu
Do you ever do stuff until you just get lost?
mpaka unapotea kabisa. Yaani nakwambia hii wiki wakati nilikuwa najitayarisha
When I was trying to get ready,
niliona stuff zenye nafanya hazina maana.
I saw a lot of things that I do that have no meaning.
Sikupata nafasi ya kusoma Biblia.
I didn't have time to read my Bible.
Na nikiangalia kwa siku the stuff penye nilikuwa nafanya,
But then when I look at my day, there's stuff that I was doing, I have no excuse.
I have no excuse. Lakini viko tu.
But they're there.
Yaani unaweza kufungua kitu,
You can
kusoma gazeti la Kenya
open something like reading a magazine from Kenya.
na unasoma unaelewa kabisa.
You read and you understand it.
Alafu ukifungua Biblia unaanza
But then you open the Bible and you start yawning.
Yaani unasoma unarudia hiyo page, unarudia hiyo page na uelewi.
You read, you go back and forth, back and forth in the same page, but you don't understand.
Ukiweka kando unasikia simu message imekuja.
But if you put aside and you hear ding, or text message has come in, and suddenly you're awake.
Oh, umeamka. Unaangalia, unacheka, unaona, unaenda ingine.
You look at it, you laugh, and you go to the next one.
Stuff to do.
Things to do.
Ambia Bwana, mimi sikuja harusi.
So they said, I'm not coming to the wedding.
Nina kazi na mambo mengi, sijaosha hii, sijakata nyasi, sijaenda soko.
I have work. I have a lot of things. I haven't cleaned this. I haven't cut the grass. I have not gone to the shop.
Hii vitu nawaambia ni vyangu, sio nyinyi. Mimi
The things I'm telling you are my things.
sijapiga rangi, sina wakati.
I have not painted. I don't have time.
Lakini amewaita, akaita tena.
But he has called them. And he called for them again.
Na aliwatafuta wana wa Israeli kwa muda mrefu.
And he looked for the children of Israel for a long time.
Hebu tusome Mambo ya Nyakati
Let's read. 2 Chronicles
2:36
36,
mstari wa 15 hadi 16.
verse 15 to 16.
Biblia inasema hivi.
The Bible says,
Sasa wana wa Israeli wameanza kuleta shida na Mungu anataka kuadhibu.
so the children of Israel have started bringing trouble and God wants to punish them.
Anawaambia kabla sijawadhibu,
But he tells them, before I punish you,
wacha nijaribu kuwaleta karibu.
let me try to bring you closer.
Ni vile Mungu anafanya na wewe.
It's just the same way God deals with you.
Ukianza kutangatanga,
As you start going sideways,
anaanza kutuma watu,
he begins to send people.
anakupatia neno lake, anakuambia usifanye hivi,
He gives you his word. He tells you not to do that,
na unapuuza.
but you ignore.
Mstari wa 15.
Verse 15,
Biblia inasema hivi, naye Bwana Mungu wa baba zao akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake, akiondoka mapema na kutuma, kwa sababu aliwahurumia watu wake na makao yake.
the Bible says,
Lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu na kudharau maneno yake na kuwachekelea manabii wake, hata ilipozidi ghadhabu ya Mungu juu ya watu wake, hata kusiwe na kuponya.
2 Chronicles chapter 36 from verse 15 to 16, the Lord, the God of their fathers, sent persistently to them by his messengers, Because he had compassion on his people and on his dwelling place. But they kept mocking the messengers of God, despising his words and scoffing at his prophets, until the wrath of God rose against his people, until there was no remedy.
Yaani anajaribu,
He tried, he prayed, he followed up, but they refused.
anaomba, anafata, lakini wanakataa. Ametuma watu wa kwanza, wamesema hatutaki.
He sent the first people, they said, we don't want.
Akaona wacha nitume tena.
And he saw, let me send another.
Akatuma tena.
He sent again.
Ametuma Noa, ametuma Isaya, Jeremia, wote wamekataa.
He sent Noah. He sent Isaiah, Jeremiah, all of them, but they've refused.
Anasema wacha nitume tena.
So he says, let me send again.
Anatuma Yohana Mbatizaji, wanamshika,
He sends John the Baptist. They capture him.
wanaua yeye.
They kill him.
Anatuma wengine,
He sends more.
bado wanakataa.
Still they refuse.
Sasa wengine walipuuza,
So others ignored him
akasema mimi na kazi yangu shambani.
and said, I have my own work in the farm.
Hebu tuseme Luka anasema namna gani hii hadithi.
How does Luke tell this parable?
Luka 14
Luke chapter 14,
mstari wa 16 hadi 24.
verse 16 to 24.
Hebu tuone Luka anasemaje.
Let's see, what does Luke say?
Luka 14 kutoka mstari wa 16.
Luke chapter 14 from verse 16.
Akawaambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa katika kualika watu wengi. Akatuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale walioalikwa, njooni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza akamwambia, nimenunua shamba, sharti niende nilitazame, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninaenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe. Mwingine akasema, nimeoa mke, naomba kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, ukawaleta hapa maskini na vilema na vipofu na viwete. Mtumwa akasema, Bwana, hayo uliyoagiza yamekwisha kutendeka, na hata sasa ingaliko nafasi.
Luke chapter 14 from verse 16 to 22. But he said to him, a man once gave a great banquet and invited many. And at the time for the banquet, he sent his servant to say to those who had been invited, Come, for everything is now ready. But they all alike began to make excuses. The first said to him, I have bought a field and I must go out and see it. Please have me excused. And another said, I have bought 5 yoke of oxen and I go to examine them. Please have me excused. And another said, I have married a wife and therefore I cannot come. So the servant came and reported these things to his master. Then the master of the house became angry and said to his servant, Go out quickly to the streets and lanes of the city, and bring in the poor and the crippled and blind and lame. And the servant said, Sir, what you have commanded has been done, and still there is room. And the master said to the servant, Go out to the highways and hedges and compel people to come in, that my house may be filled.
Sasa alianzia juu.
So he started higher.
Kama ni Kenya alianzia Nairobi, Mombasa na hiyo miji.
If it was in Kenya, he started in Nairobi and Mombasa and those cities.
Kama ni Rwanda alianzia Kigali,
And if it was Rwanda, he started in Kigali and started to call them, come.
akawaita kujeni. Akasema, mimi nina kazi na kila mtu akawa na excuse yake.
But they said, no, I have work and this and that. Everybody had their own excuse.
Kakasirika.
He got mad.
Kenya akaenda vichochoroni,
Kenya, he went now into the village, Dandora,
Dandora, hiyo vichochoro.
the villages.
Akaita ita ita.
And he called and called.
Sijui Kigali ni wapi penye kuna vitu vichoro vichoro vichoro.
I don't know in Kigali where it is where you can find the
Lakini alienda sasa vijijini.
But he went into the villages and called everybody.
Akaita kila mtu. Sasa hebu tuone walipokea namna gani.
So let's see, how did they receive?
Sasa mstari wa 3 tumesema walikataa.
So we said in verse 3 they had refused.
Mstari wa 5 walipuuza,
Verse 5, they ignored.
lakini hawakujali.
But they did not care.
Kasongo nasemaje katika mstari wa 5?
What does it say in Matthew chapter 22, verse 5?
Mathayo 22
5.
wanasema ngo maze abo ntibabyitaho barigendera.
Bachitao ni kupuuza.
Kupuuza.
Abandi bakora ndi. Nikwambia nitazungumza Kinyarwanda.
But they paid no attention. I told you I speak,
Sasa wa kwanza mstari wa 3 walikataa. Mstari wa 3 unasemaje Kasongo? Akawatuma mwisho pale mwisho.
Atuma abagaragu be guhamagara abatorewe gutaha ubukwe banga kuza.
Bangapuuza.
Ya.
Walikataa.
Ehe.
but they would not come.
Alafu mstari wa 5 abandi wakafanya namna gani?
Maze abo ntibabyitaho.
Bachitaho.
And then in verse 5,
Ntibabyitaho.
Walikataa.
Walipuuza.
Walipuuza.
then they said, let me alone.
Wachana na mimi. Mstari wa 6 anasema hivi, nao waliosalia wakawakamata watumwa wake wakawatendea ujeuri na kuwaua. Nisomee mstari wa 6 Kasongo.
Abasigaye bafata abagaragu be barabashinyagurira barabica.
Barabicha wakawaua, sivyo?
Ndiyo.
They killed them in verse 6.
Sasa nataka ujitafute pale.
So I want you to find yourself amongst them.
Uko mstari wa 3.
Are you in verse 3?
Umekataa tu.
You've just refused.
Yesu amekuita, amekutafuta, unajua anazungumza na wewe.
Jesus has called you. He has searched for you. You know he's talking to you.
Umesikia amesema usifanye hivi.
You have heard. He has said, don't do this.
Amesema njoo tuongee kidogo.
And he says, come, let's talk for a little bit.
Umekataa.
But you've refused.
Uko katika mstari wa 3.
That means you're in verse 3.
Mstari wa 5 umemsikia, hujakataa, lakini umepuuza tu.
Verse 5, you've heard him. You haven't refused, but you have paid no attention.
Sema sitafanya.
You're saying, I won't do it.
Nimesikia unasema lakini sitafanya.
I've heard what you've said, but I'm not going to do it.
Ama uko katika mstari wa 6.
Or you're in verse 6.
Haukukataa tu.
You just didn't refuse.
Unasema sasa mambo mabaya kuhusu watumishi wake.
You are now saying bad things about God's servants.
Sasa akasema kama ni hivyo,
So he said, if it's like this, let's go into the second group.
twende kwa kikundi cha pili. Mstari wa 8.
Verse 8.
Kisha akawaambia watumwa wake, harusi itayari, lakini wale walioalikwa hawastahili. Basi nendeni hata njia panda za barabara, na wote muonao waiteni. Watumwa wake wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa.
Matthew chapter 22, verse 8 to 10. Then he said to his servants, the wedding feast is ready, but those invited were not worthy. Go therefore to the main roads and invite to the wedding feast as many as you find. And those servants went into the roads and gathered all whom they found, both bad and good. So the wedding hall was filled with guests.
Kasongo mstari soma mstari wa 7 hadi wa 9.
Maze
Hadi wa 10 ndio.
hadi wa 10.
Hadi wa 10.
Maze umwami ararakara agaba ingabo ze arimbura abo bicanyi atwika umudugudu wabo. Maze abwira abagaragu be ati ubukwe bwiteguwe, ariko abari babutorewe ntibari babukwiriye. Nuko muje mu nzira nyabagendwa, abo muri bubone bose mubahamagare maze batahe ubukwe. Abo bagaragu barasohoka baja mu nzira bateranya abo babonye bose, ababi n'abeza, inzu yo gucurizamo ubukwe yuzura abasangwa. Amen.
Amen. Inzwe yizura ikajaa, sivyo?
Ndiyo.
It was filled.
Wema na wabaya.
Ilisema namna gani?
Yuzuriramo ubukwe, yuzura abasangwa wenyeji.
Na wazuri na wabaya, ababi na beza,
Ababi n'abeza.
The bad and good.
wote.
Everybody.
Yaani alipoalika, na hapa tumekuwa tukifanya, Yesu alipoalika walimwambia kwa nini wewe unakula na wenye dhambi na malaya?
They asked Jesus, why do you eat with sinners and prostitutes?
Yes. Akawaambia nilikuja kwa sababu ya hao.
And he said, I came because of them.
Yeye alipoita sasa, aliita kila mtu.
When he calls, he calls everybody.
Viwete,
The lame,
vipofu,
the blind,
wenye dhambi, wazuri, wauaji,
sinners, good, murderers, everybody.
kila mtu akawaalika.
He called them.
Hapo ndio mimi niliingia.
That's where I got it.
Haleluya!
Amen.
Alipokuwa anaita kila mtu, nikasema niko hapa.
When he was calling, I said, I'm here.
Na mimi nikaingia.
And I got in.
Nikaingia kwa uvukwe in the feast.
Oh, I entered in the feast.
Is that right? Ubukwe is wedding. Okay, yeah. Sasa
So,
kila mtu akaalikwa.
everybody was invited.
Hata wewe ukaalikwa.
Even you were invited.
Haijalishi uko wapi.
It doesn't matter where you are.
Haijalishi umefanya nini.
It doesn't matter what you've done.
Wazuri kwa wabaya.
The good and the bad.
Kila mtu.
Everybody.
Kasema ita.
He called them.
Enda kwa njia, kwa vichorochoro, little streets.
Go to the streets. In the streets,
Kama hapa Spartanburg, enda Howard Street.
like here in Spartanburg, go to Howard Street.
Sijui nini kwingine ambapo Spartanburg wanasema ni kubaya. Enda huko.
I don't know where else in Spartanburg is bad, but go over there.
Tuko hapa Howard Street.
We are here on Howard Street.
Invitation tumetoa.
In the invitation we've given, come.
Kuja. Ulivyo tu.
How, just as you are, come, get in.
Kuja tu, kuja. Ingia. Hao wakaenda.
These went and served,
Wakatangaza. Yes. Watu wakakuja.
and people came, and the wedding was full,
Harusi ikajaa. Ndio wewe ukapata mwaliko.
and you got the invitation.
Hasa kuna wale watakataa,
So there are those who will refuse, there are those who will ignore, there are those who will kill, and there are those who will enter.
kuna wale watapuuza, kuna wale wataua na kuna wale wataingia. Harusi itajaa.
The wedding will be full.
Umepewa mwaliko.
You've been given an invitation.
Unaweza kukubali, unaweza kukataa, lakini harusi itaendelea.
You can accept it, you can refuse it, but the wedding will go on, whether you like it or not.
Upende usipende, Mungu atafanya mambo yake.
God will do his thing.
Wewe unaweza kataa.
You can refuse.
Ukikataa kwenda mbinguni, si kwamba Mungu alikutuma jehanamu.
If you refuse to go to heaven, it's not that God sent you to hell.
Uliamua kwenda huko.
You decided to go there.
Mungu hakuwahi kukuumba wewe kwenda jehanamu.
God did not create you to go to hell.
Jehanamu haikuumbiwa binadamu,
The hell was not created for human beings.
iliumbiwa shetani.
It was created for the devil.
Sisi tunapoenda huko,
When we go there, we want to go there.
tunataka twende huko. Mbinguni iliumbiwa watoto wa Mungu,
The heaven was created for the children of God.
na kila mmoja amekaribishwa.
And everybody is welcome.
Sasa harusi iliendelea.
So the wedding continued.
Nataka nisome maandiko kidogo, alafu tuko karibu kumaliza. Yohana mlango wa 3.
I want us to read a few more passages. John chapter 3.
Hebu nianze mstari 14. Na kama vile Musa alivyoinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
John chapter 3, verse 14 to 16. And as Moses lifted up the serpent in the wilderness, so must the Son of Man be lifted up, that whoever believes in him may have eternal life. For God so loved the world that he gave his only Son, that whoever believes in him should not perish but have eternal life.
Kila mtu.
Everybody.
Kama uko hapa na hujaokoka,
If you're here and you're not saved, this is your invitation.
huo ndio mwaliko. Hebu tuone harusi ilijaa.
Let's look, was the wedding full?
Ufunuo wa Yohana mlango wa 7.
Revelation chapter 7.
Wakati Yohana anapofika huko mbinguni,
When John arrives in heaven, this is what he sees.
anaona haya. Ufunuo wa Yohana 7,
Revelation chapter 7.
nitasoma kutoka mstari wa 9.
He will read beginning in verse 8.
Mwanzo wake tunaonyeshwa wana wa Israeli walioingia 144,000, 1144.
At the beginning, we are told that there were 144,000 Israelites who entered.
Sasa wengine,
And now others.
baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo amevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudia Mungu wakisema, Amina. Baraka na utukufu na hekima na shukurani na heshima na uwezo na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina. Akajibu mmoja wale wazee akaniambia, je, watu hawa wamevikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu, na wamefua mavazi yao na kufanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao watamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake, na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema juu yao.
Revelation chapter 7 from verse 9 to 15. After this I looked, and behold, a great multitude that no one could number, from every nation, from all tribes and peoples and languages, standing before the throne and before the Lamb, clothed in white robes, with palm branches in their hands, and crying out with a loud voice, Salvation belongs to our God who sits on the throne and to the Lamb. And all the angels were standing around the throne and around the elders and the four living creatures, and they fell on their faces before the throne and worshipped God, saying, Amen. Blessing and glory and wisdom and thanksgiving and honor and power and might be to our God forever and ever. Amen. Then one of the elders addressed me, saying, Who are these clothed in white robes, and from where have they come? I said to him, Sir, you know. And he said to me, These are the ones coming out of the great tribulation. They have washed their robes and made them white in the blood of the Lamb. Therefore they are before the throne of God and serve him day and night in his temple. And he who sits in the throne will shelter them with his presence.
Asante. Yaani hao walitoka wapi?
So where did they come from?
Anamuuliza hao wametoka wapi?
He asked them, where did they come from?
Na wamejaa kutoka kila lugha,
And there are many. From every language,
kila kabila,
from every tribe,
kila kabila.
from every tribe.
Yaani kama ni huko Kenya, Wajaluo watakuweko, Waluya watakuweko, Wakikuyu watakuweko, Wakamba watakuweko.
So if it was in Kenya, the Luos will be there, the Luyas will be there, the Kikuyus will be there, the Kambas will be there.
Kama ni Kongo, Wahero, Wanyamulenge, wote.
If it's in Congo, what, Nyamulenge, all of them.
Nimekosa nani?
Who have I missed?
Sijui. Wamushi. Wote watakuweko
Everybody will be there
kwa sababu walisikia mwaliko.
because they heard the invitation.
Na mwaliko ndio huo.
And that's the invitation.
Na harusi itajaa.
And the wedding will be full.
Itajaa.
It will be full.
Sasa kuna mmoja anafika pale, anakuja kwa hiyo harusi na hajavaa nguo yake.
So there's one who arrives there. He comes to the wedding and he's not dressed appropriately.
Yaani hajavaa usafi wa Kristo.
He has not put on the righteousness of Christ.
Hajaokoka.
He's not saved.
Watu wengine hawajui, lakini mwenyewe anaporudi, mfalme anapoingia anamuona.
Other people don't know. But when the king enters, he sees him and asks him, how did you get in here?
Mwambie, na wewe ulifikaje hapa? Wengine hawakujua.
The other ones didn't know.
Kwa sababu mimi siwezi kujua kama Umeokoka ama bado.
Because I can't know if you're saved or not.
Mimi nakuona tu, lakini yeye anakuona kutoka ndani.
I just see you. But he sees you from the inside.
Yeye ndiye atasema hapana, wewe toka.
He's the one who said, no, you get out.
Sasa kama upo
So if you are, and it's just religion, but you don't know Christ, you don't have that clothing.
na we ni dini tu, lakini humjui Kristo, huna yale mavazi. Tufunge hivi.
Let's close like this.
Nataka nisome vifungu vile alafu tufunge.
I want to read two other scriptures, then we'll close.
Wakorintho wa pili mlango wa 6.
2 Corinthians chapter 6, verse 1. Sorry.
Hebu tusome.
Let's read.
Nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msipokee heshima ya Mungu bure. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalisikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama, siku ya wokovu ndio sasa.
2 Corinthians chapter 6, verse 1 to 2.
2.
Working together with him, then, we appeal to you not to receive the grace of God in vain. For he says, in a favorable time I listened to you, and in a day of salvation I have helped you. Behold, now is a favorable time. Behold, now is the day of salvation.
Huu ni wakati mzuri wa kuokoka.
This is a good time to get saved.
Ametuma watu kwako,
He has sent people to you.
umesikia ujumbe Jumapili baada ya Jumapili, zingine kwa redio
You have heard the message. Sunday after Sunday. Others in the radio.
umesikia.
You've heard.
Hii ni siku nzuri, usipuuze.
This is a good day. Don't ignore.
Somo la mwisho, Wahebrania mwanzo
The last reading, Hebrews chapter 1.
mstari wa kwanza hadi wa pili.
Hebrews 1, 1 to 2.
Mungu ambaye alisema zamani na babu zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena na yeye aufanyaye ulimwengu.
Hebrews chapter 1, verse 1 and 2. Long ago, at many times and in many ways, God spoke to our fathers by the prophets. But in these last days, he has spoken to us by his Son, whom he appointed the heir of all things, through whom also he created the world.
Alafu mlango wa pili mstari wa kwanza, kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao mwanzo ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitishwa kwetu na wale waliosikia.
Then Hebrews chapter 2 from verse 1 to 3. Therefore, we must pay much closer attention to what we have heard, lest we drift away from it. For since the message declared by angels proved to be reliable, and every transgression or disobedience revealed a just retribution, how shall we escape if we neglect such a great salvation? It was declared at first by the Lord, and it was attested to us by those who heard.
Tusimame.
Let's stand up.